Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2018, msanii wa muziki kutoka Moro Town BELL9 alifanya interview kwenye moja ya kituo cha redio cha Mwanza na alitaja Madee kama rapper wa Tanzania ambaye haelewi nyimbo zake kabisa na anaona kama ni mzugaji, kwani anaona msanii ambaye anatoa biti tu na si wimbo kama ambavyo anaona. Na rejea maneno ya BELL9 kwenye mahojiano yake ambayo aliyafanya, alisema honestly, let me be honest, Madee huwa simuelewi, I don't know. Ujue kuna wasanii inafika kipindi unasikiliza unasema huyu mtu ana release beat sio wimbo tena, labda kwa vile nasikiliza rappers ambao wanajua sana, au kuna kitu nakitegemea kutoka kwake, kutokana na muda mrefu yupo kwenye game, kuna kitu na kimiss, so naona kama nikimsikiliza na lose. Sasa kufuatia kauli hiyo ambayo aliitoa BELL9, Dogo Janja amemjia juu BELL9 kwa kumwambia kuwa amekosea sana kumbeza msanii mkongwe kama Madee ambaye ameshawahi kutoa ngoma kali nyingi hata kabla BELL9 kujulikana kwenye muziki. Dogo Janja amebonga hayo kupitia moja ya kituo cha television na kusema kwamba BELL9 amekosea na hana budi kupigwa fimbo 70 hadharani kwa kitendo hicho cha kumvunjia heshima Madee. Na mnukuu amesema kitu cha kwanza, hata yeye BELL9 kuna vitu anafanya, kuna watu huwa hawamuelewi. Hata mimi mwenyewe kuna wanangu kibao huwa wananiambia bora Nurueli. Alichokifanya Madee kwenye muziki BELL9 hata robo hajafikia. Respect ya legend, waheshimu wakongwe, waheshimu wazee, sio busara kutukana wakongwe. Hivyo ndio ambavyo amesema Dogo Janja, lakini pia kaongeza kwa kusema kwamba kakosea, amemkosea mzee, anatakiwa apigwe 70 bomani. Hapo akasema kwamba Wamasai najua atakuwa ameelewa kwenye hiyo ya kusema 70 bomani. Ukimvunjia heshima au anasema ukikosea au ukivunja sheria mzee, unatakiwa kupigwa fimbo 70 mbele ya wanabomani wote. Madee mpole sana, ndio maana wanamuonea. Ni mkongwe aliyezeeka na anayezeeka na heshima yake. Hicho ndio ambacho amesema Dogo Janja. Hebu toa maoni yako kupitia kile ambacho amekisema Dogo Janja. Unafikiri kwamba ni sahihi kwamba BELL9 anahitajika viboko kwenye kile ambacho alikitoa, lakini pia kwa kile ambacho alikisema BELL9, unafikiri kwamba comment zake kwa Madee zina ukweli wowote au unaona amezingua? Tumia comment yako hapo chini, itakuwa safi kabisa.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.